Na wewe Museveni, ambia watu wako, kama kuna Mganda ataruka kukuja Kenya kupiga kura, hatarudi Uganda. Hatarudi Uganda. Hatarudi Uganda. Ruto asitusukume kufika hapo. Watu wetu, sisi tumesupport Raila Odinga kama jamii ya Waluhya. Tumesupport Raila na maisha yetu yote. Wakati Raila anakufa, wanaanza kunyanyasa kijana yetu Edwin Sifuna, wanaanza kumtesa kwa sababu Ruto amenunua chama cha ODM. Leo tuseme hivi tukiwa hapa, walikuwa wanafikiri tunafanya mchezo na huyu Edwin Sifuna. Sisi tunaenda kwa debe. William Ruto, mahali huko, ujue kwamba wewe na Edwin Watenya Sifuna munaenda kuonana ana kwa ana, macho kwa macho, mundu humundu, tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mwisho, mwisho, wewe Rais Ruto, ulipoona sisi tumeenda tumereserve Linda Mwananchi kwa Registrar of Political Parties, sisi tumepeleka majina, wakapiga search, wakasema hakuna chama kingine kimerejistiwa kama Linda Mwananchi. Wakati tunaenda kuchukua chama, Ruto ameweka watu wake ati sasa wako na chama. Na tumeamua hivi, ndugu zangu Waluhya, msikie, tumeamua hivi, kutoka Jumatatu sisi tuko kwa registrar mpaka vile tutapatiwa cheti chetu cha Linda Mwananchi.
Wananchi, tuko tayari.
Mko tayari? Mko tayari? Mwisho, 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 mwisho.
Nobody can stop reggae. Nobody can.
Kuna watu wanasema hapa ati oh, mimi niko UDA lakini juu na support Sifuna. Oh, mimi niko mbunge wa huku lakini na support Sifuna. Wacha tumpatie taarifa. Ndio huyu Sifuna Ruto apatie heshima, lazima akuwe na MCA wa Linda Mwananchi. Ndio huyu Sifuna Ruto ampatie heshima. Ruto akifika Nairobi atakuwa na wabunge wake, Sifuna atakuwa na wabunge wake hapa. Tunamuomba kwa unyenyekevu watu wa Nambale, mupatie Sifuna mbunge wa Nambale kwa chama cha Linda Mwananchi.
Asante.
Hapo tumekubaliana? Hebu nione sasa kwa mikono yote miwili alama ya Sifuna, Sifuna, Sifuna. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Wamunyinyi, Mheshimiwa Wamunyinyi,
Mheshimiwa Mnyinyi.
Mheshimiwa Wamunyinyi, fanya haraka.
Panochenda mawanyola khushindu mene nabekomba no banoshili na mino mushibala muno maisha komundu na mimi.
Nambale oye! Mulembe bosi. Mimi naitwa Wafula Wamunyinyi kutoka hapa Kanduyi. Mimi ndio nitakuwa mbunge wa rais, na ninawahakikishia kwamba sisi Bungoma tumesimama na Sifuna kila kitu yote. Tunahimiza Waluhya wengine Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, kila mahali tusimame na Sifuna. Ulimwengu yote kila mahali wajue mahali Sifuna anatoka ako na backing. Hapa Nambale muko hivyo, munaunga Sifuna na Ruto aende nyumbani. Hebu sema kidogo, one time, harambee!
Haya.
Harambee! Asanteni sana.
Kizito Mugalia, Kizito Mugalia, rafiki wa watu wa Busia. Mpatie mic, mpatie mic.
Haya, harambee! Harambee! Bwana weru Mirembe. Mimi ndio Justus Kizito, mjumbe wa Shinyalu. Na mimi huko Kakamega wanasema ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Elijah Masinde alisema uongozi wa Muluya utatokea katika Lake Victoria. Ni ukweli ama ni uongo? Wakati umetimia. Sifuna ndio yule Masinde alisema ataleta uongozi kutoka wapi? Nyanza, si ndio?
Asante.
Hiyo ni mzuri sana. Alafu Waluhya, tutoke wote tushike kura, tupigie huyu ndugu yetu kura aweze kuwa rais wa Kenya. Na tunasema Kama sio Sifuna, wacha ikae. Kama sio Sifuna, wacha ikae.
Ikae. Asante.
Sifuna for president.
Asante sana jirani wetu, rafiki wetu Pauline Njoroge kutoka Mlima Kenya.
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Asante sana, karibu Pauline.
Wananchi wa Nambale, hamjambo? Hamjambo? Nataka kuwaletea salamu za Mlima Kenya. Mmezipokea? Na huko wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Kasongo akiona haya maneno anaingisha baridi. Pia anaingiwa na fitina. Walishikana na Oburu wakafukuza Sifuna ODM. Sasa anapigia registrar wa political party simu, anamwambia ati chama ya Sifuna isikuwe registered. Tutakubali hayo maneno? Tutakubali? Tunataka kumwambia hapa leo, hiyo vita hatawezana. Sifuna ni sisi tutashikilia, na tarehe na ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao tunapeleka Sifuna State House. Chama yetu tutapata na State House tutaingia. Tunakubaliana? Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna vijana hapa wananiomba namba.
Na kila fu.
Na naona niwapatie hiyo namba nione kama watarusha kakitu, ndio nijue kama tutawezana.
Kata simu, kata simu, kata simu, tupo site, tupo site. Don't like disturb.
Umeshika simu? Sasa hii ndio namba utarusha kakitu hapo. 303. Sawa sawa. 303 304 9. Rusheni kakitu hapo nitaangalia.
Asante sana. Sasa wacha nimwalike Engineer Sidai atusalimie.
Sidai. Nambale oye! Nambale oye! Mimi ni Sidai, nyinyi ni nani?
Engineer Vincent Sidai, 2027, Busia County Governor. Studio. Elola kote ya pili.
Nambale oye! Nimesema mimi ni Sidai, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Hey, Nambale mko chonjo. Mumetuweka juu kweli. Mimi nataka kusema hivi. Mheshimiwa Sifuna, hawa watu wa Nambale wanakupenda sana. Na hawa watu wanakupenda kama Busia kwa jumla, kwa sababu wewe ulipokuja hapa uliokoa sisi kwa kutoa ile madhambi ambayo inaendelea katika kaunti yetu. Na sisi kama watu wa Busia tunakushukuru kwa sababu ulituonyesha njia, na tunaomba wakati ikifika next year ukiwa rais, ungana na sisi hii kaunti imarike, kwa sababu hii kaunti haiko sawa. Kaunti iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tuseme one term ama si one term? One term si one term? Mimi nataka kuhakikishia nyinyi, mimi kama engineer, that maendeleo yote hii Kenya inaletwa na sisi engineer. Kama ni kujenga stima inajengwa na nani? Kama ni kujenga barabara inajengwa na nani? Kama ni kujenga maji inajengwa na nani? Kama ni barabara, industries, na nani? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru nyinyi kwa kusupport ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna. Na mimi naomba sisi wote tutingize kidole ya Sifuna one time. One time. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Watu wa Nambale oye! Oye! Wacha sasa nimwalike spika wa bunge la Busia County, Engineer Odilo.
Peter Ochilo, mwana khurula Khayega.
Harambee! Harambee! Leo ni leo, asemaye kesho ni. Walisema Sifuna hatafika. Sifuna si amefika? Walisema Sifuna hana pesa, si mmepatia pesa? Walisema Odilo hana pesa. Walisema Odilo hana pesa, si nimesimama gavana? Bana, hii mambo ya kututisha watu waache. Leo mchana saa 10:20 hapa Nambale, Odilo anatangaza kuwa nitasimama kiti ya ugavana. Watu wa Nambale mnasema Odilo atasimama kiti ya nani? Muko pamoja na Odilo? Hapo mko pamoja na Odilo? Watu pale mko pamoja na Odilo? Mumetuona? Mnasema nini? Teso North wanasema wako na Sifuna. Teso South wanasema wako na Sifuna. Butula tumetoka huko wanasema wako na Sifuna. Huko Samia wamesema wako na Butula. Matayos wamesema wako na Sifuna. Budalangi wamesema na Sifuna. Na kuna mtu hapa Malanga anatuambia kura hapa Nambale ni ya Ruto. Anasema ukweli kweli? Huyo mtu wa Malanga anatumia akili. Kwa hivyo watu wa Nambale tuache kuuziwa uoga. Tuko pia na askari wetu hapa. Police station ni hapa chini. Na nasikia wanatusikia. Muache kushika vijana wetu ovyo. Wawache kushika vijana wetu ovyo. Kwa hivyo watu wa Nambale leo tumefurahi, mumekuja mmetupatia support. Kura tutapiga mundu humu. Sisi wote tutashikana, si ndio? Harambee! Harambee! Sifuna amefuka, asanteni.
Watu wa Nambale oye! Nataka kusema maneno mawili alafu niite mkubwa wangu Bull Fighter alafu tumalizie. Jambo la kwanza, watu wa Nambale, sisi ni Waluhya. Sisi ni Waluhya. Na kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametupatia kijana wetu Edwin Sifuna. Wewe kama ni Mluhya, ukikataa kusupport kijana wako Edwin Sifuna, wewe ni msaliti wa Waluhya. Yule yeyote anapinga Edwin Sifuna ni msaliti wa Waluhya. Hata ukiwa na nia mbaya, hata ukiwa na roho mbaya, huwezi kataa, huwezi onea nyongo, wivu kijana ndugu yako. Kwa hivyo tunaambia hao wazee, Wetangula, Mudavadi, Atwoli nao hadi hiyo wote, tafadhali mpatie bahati, mnyoshee bahati kijana wetu Edwin Sifuna aende abadilishe sura nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, watu wa Nambale, najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Nyinyi najua nyinyi ni wakulima wa miwa. Mnajua bei ya miwa imekataa kupanda, ikahakikisha kuwa mmepata faida kwa miwa. Mnajua kwa sababu gani? Sababu ya kwanza, mwaka jana Ruto pamoja na Mbadi walikubalia mtu akaleta sukari 27 metric tons na hakulipa ushuru, wakakula pesa ya Kenya ile ingekuwa inaendea kwa Kenya 2.7 billion ambao alikuwa alipe kama ushuru. Huyo ufisadi ndio unaumiza watu wa Nambale. Kwa hivyo nikiona mtu yeyote kutoka hapa Nambale anaunga mkono Ruto, huyo mtu ni msaliti, ni mmoja wao kama wao wafisadi. Tukisimama hapa siku ya leo, tulikuja hapa 2024 wakasema wanaleta sitima, last mile connectivity stima kila pahali katika Busia. Wangapi hapa wamepata hiyo stima? Wangapi niambia wamepata hiyo stima? Mambo ya uongo sisi hatutaki. Nikimalizia, naomba ndugu yangu mbunge wa Nambale, wewe ni Mluhya kama Edwin Sifuna, wewe ni kijana kama Edwin Sifuna. Ni jambo la heshima, ni jambo la heshima kwa wananchi wa Busia na Mbale na Waluhya kwa ujumla. Tafadhali rudi nyumbani, uunge mwenzako, kijana mwenzako Edwin Watenya Sifuna. Watu wa Nambale, watu wa Busia, ndabasaba efwe miaka ne miaka e sauti ya Busia si ya Busia burikhanenge ku national table. Ndaire sauti ya Busia ku national table. Ninyema lwarero Ndakhaobahakikishiria, nataka kuahidi mbele ya Edwin Sifuna na mbele na Waluhya wote wako hapa kuwa tukichukua hii nafasi, vile tunaenda kuwa president, mimi nitakaa hapo wakigawana rasilimali ya Kenya, lazima watu wa Busia wapate haki yao. Na ndio tupate haki yetu. Naomba kila kiti ambacho kinawania hapa Busia lazima kikuje kwa mrengo ya timu ya Edwin Sifuna. Harambee! Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wangapi wana kadi? Wale huko nje mna kadi? Sitaki mkuje hapa siku ya leo tudanganye kijana wetu Sifuna ati mtampigia kura na hamjakata kadi. Yuma yuma maana, tafadhali pahali ulipo enda ukate kadi. Hata wewe ukiwa msichana, kijana yote akikukatia, mvulana yote akikukatia, kwanza muombe muhakikishe ana kadi. Kata natakhuninaho musabe kadi esitambulisho esiubage kura. Sibye bikhaya nibyo haba omwana tulange yare atule yare mpaka khwibule mwana undi khugenge khu Edwin Sifuna. Asante sana watu wa Nambale, nimefurahi sana watu wa Busia wanasalimia. Karibu Sindu Sindu.
Thank you.